Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Kuna maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu, lakini pia kuna maisha ambayo ni ya giza.
Kabisa, yote yapo chini ya jua.
Ah, yote yapo, lakini unapopitia changamoto fulani ama unapopitia mapito fulani, unahitaji kutoka kwenye hiyo changamoto ama unahitaji kujua ni kwa nini napitia haya maisha.
Eh, Amina. Mhm.
Lazima yaje maarifa ndipo ujue, kumbe hiki ninachokipitia chanzo chake ni hiki.
Kabisa.
Kwa hiyo maarifa yapo kwa ajili ya kukuelimisha ama maarifa yapo kwa ajili ya kukufundisha ama maarifa yapo kwa ajili ya kukutoa gizani. Unapokuwa gizani ni kwamba huelewi chochote.
Ni kweli.
Lakini unapopata maarifa ya kiungu maanake kuna ule mwanga ambao unaupata. Kwa hiyo msikilizaji, popote pale ambapo unatufuatilia, jitahidi sana kujiungamanisha, lakini pale ambapo unakuwa na maswali, unakuwa hujaelewa, mtumishi wa Mungu ambapo anakuwa anafundisha, huzuiliwi kuuliza maswali.
Amina.
Uliza swali lako na sisi hapa studio moja kwa moja tutapata nafasi ya kulisoma hilo swali lako ambalo utalihoji moja kwa moja hapa studio.
Mm.
Lakini usisahau msikilizaji, ni kwamba tuko live ama tuko mbashara kwa upande wa Facebook kwa akaunti ya Huduma ambapo ni Huduma ya Homina. Kwa hiyo nenda katufuatilie kwa hivi sasa, andika maoni yako na usisahau kutuambia jina lako na unakopatikana. Kwa hiyo andika jina lako, lakini pia unatufuatilia ukiwa wapi msikilizaji.
Amina.
Kwa hiyo kwa upande wa Facebook pia andika maoni yako, lakini pia uliza maswali na usisahau pia kutuambia jina na unakopatikana pia.
Amina.
Lakini msikilizaji, watangazaji hapa studio tuko wawili, Lucy Mwansasu, lakini nyuma ya kamera tuko na Lutengano Mwansasu, bila kumsahau Joasi Mwansasu.
Dorcas Mwansasu. Amina.
Amina. Na hapa studio tayari pia tunaye mpako mafuta wa Mungu Mtume GK Mwansasu. Sisi tumemtambulisha, lakini naye pia atapata nafasi ya kujitambulisha kwa nafasi yake. Amina. Mpako mafuta wa Mungu, tunakusalimu hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Amina, amina. Tunakukaribisha sana ndani ya studio za Homina Gospel Radio.
Amina, amina kwa nafasi niliyopewa ya kukaribishwa kwenye hizi studio za Homina Gospel Radio. Mimi kama mtumwa niliyepakwa mafuta na Mungu nasema asante.
Amina.
Ni kweli hivi visemeo hakika nitavitumia kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwake Mungu ambaye ni Mungu wa miungu katika urejeo wake karne ya 21.
Amina.
Amina.
Amina. Amina Mtume, karibu sana, lakini awali ya yote karibu tufungulie kipindi kwa maombi.
Amina. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishe juu mbinguni. Baba, nasema asante kwa kuwa wewe ndiye uliyetaka niwepo kwenye hizi maiki visemeo vya hizi studio Homina Gospel Radio, mimi kama mtumwa wako. Lengo na kusudi la kuweko mahala hapa ni kwa ajili ya wale walio wako, kwa ajili ya kujenga utukufu wa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo. Naamini akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, hakika yeye ndiye mnenaji katika hiki kipindi maalum kwa siku ya leo kwa ajili ya watu wako dunia nzima. Naamini hakuna lisiyowezekana. Najiweka mikononi mwako katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina, ndugu watangazaji.
Amina.
Amina.
Amina msikilizaji, tunakukumbusha namba ya kushiriki na sisi hapa studio ni 0673 906 907. Na kukumbusha tena 0673 906 907. Lakini usisahau pia kwamba tunapatikana kwa upande wa Radio Box ambako huko ni Homina Gospel Radio. Kwa hiyo ni duniani kote, una nafasi ya kutufuatilia popote pale ulipo. Lakini usisahau pia tunapatikana kwa upande wa Facebook ambapo ni Huduma ya Homina. Kwa maana hiyo kwamba tuko mbashara huko kwa upande wa Facebook.
Amina.
Amina, mtume wa Mungu, karibu sana kwa ajili ya utambulisho.
Amina.
Amina, asante sana kwa hiyo nafasi ya utambulisho. Kwa majina, mimi ni mtumishi niliyepakwa mafuta, Mtume GK Mwansasu. Mimi Mtume GK Mwansasu natoka kwenye huduma inayoitwa Homina.
Amina.
Ndugu watangazaji na wasikilizaji wote wanaotufuatilia kwa kupitia Homina Gospel Radio, mitandao ya kijamii ya redio na huduma kwa ujumla. Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo ningependa kila mmoja atambue na ajue na azingatie. Na yasema yote haya wakati mnaanza kipindi, kuna kitu mmeongelea, neno linaitwa maarifa.
Amen.
Amina.
Neno maarifa ni elimu.
Amina.
Kwa niko mahala hapa kwa ajili ya kuachilia elimu, maarifa ya kiungu, elimu ya kiungu ambayo ibada zake zinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Kwa hiyo Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote katika ibada za kiroho.
Amen.
Lakini huduma ya Homina mahala ilipo, ipo mkoani Njombe, mjini Njombe. Kwa hiyo yeyote yule ambaye atahitaji kuipokea hii huduma ili aweze kuhudumiwa, atatupata mkoani Njombe, mjini Njombe. Mahala hapa ndipo utakapopokea hii huduma.
Amina.
Lakini kwenye hii huduma tuna namba zinazosimama kwa ajili ya mawasiliano. Tuna Vodacom 0754
0754
037
037
522.
522.
Napenda kuirudia 0754
0754
037 522.
037 522.
Hii namba yeyote yule ambaye atahitaji kuhudumiwa na huduma ya Homina, huduma ya ukombozi kwa mataifa yote, ukipiga hii namba hakika utapokelewa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati, ili uweze kupokea hii huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amen.
Utatuma ujumbe, utapokelewa, utasomwa, hakika utajibiwa kulingana na uhitaji wa kwako. Hizi namba za simu ziko aina mbili. Kuna Halotel 0620
0620 64 50
64 50 25.
25.
Napenda kuirudia 0620 64 50 25.
0620 64 50 25.
Pia hii namba nayo ukipiga itapokelewa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati ambao una uhitaji wa kuipokea hii huduma ya Homina, huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amen.
Amina.
Utatuma ujumbe, utasomwa, utajibiwa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huu wakati, ili hii huduma iweze kuwa na udhihirisho katika uhitaji wa kwako katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Lakini ndugu watangazaji na wasikilizaji, shughuli mojawapo za hii huduma ni uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Amen.
Kwa hiyo niko mara hapa kwenye hiki kipindi, lengo na kusudi, natoa elimu ya kiungu ambao shughuli zake za uponyaji zinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa wale wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, kimbilio ni mbele ya hii huduma inayoitwa Homina.
Amina.
Nimesema Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote. Kwa wewe ulioko kitandani, wewe uliyehangaika kila pahala na magonjwa mbalimbali, lakini hujapokea uponyaji, mkombozi amefika, ni huduma ya Homina. Ndugu watangazaji na wasikilizaji, katika kuponywa, kufunguliwa, kukombolewa, tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi, na Jumapili saa 4 asubuhi.
Mm.
Ibada zote hizi mbili ni ibada ambazo zinafanyika kwenye madhabahu ya Homina. Kwa lete shida mbalimbali, changamoto mbalimbali, hakika Mungu wa mara hapa, hakika kuna kitu atakifanya kwako.
Amen.
Kwa nimesema shughuli mojawapo za hii huduma ni uponyaji wa magonjwa, ni kufunguliwa katika shughuli mbalimbali za kwako,
Amina.
Amen.
kwenye biashara, vifungo ambavyo umefungwa, kwenye ndoa, vifungo ambavyo umefungwa, kwenye kazi zinginezo zote za mikono, unalima uvuni, njoo fika kwenye hii madhabahu ya Homina, utafunguliwa na hicho kifungo.
Mm.
Amina.
Ukirejea utaenda kulima, hakika utavuna. Hakika kila ambacho utakivuna utaachilia utukufu kwa ajili ya jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo. Wengi wana wa Adamu chini ya jua, wewe unayenisikiliza, wewe ni mateka. Kuna hayo unayoyafanya ya ulevi, kuna uzinzi unaufanya, kuna vitu vingi vya ajabu unavuta, si unafanya nini, watoto wanasumbua, sio wao, ni kifungo.
Mm.
Kwa katika hicho kifungo njoo ukombolewe, manake upo kwenye jela, huna maamuzi ya kwako baadaye, lakini ndani yake kuna vitu vinavyokusukuma hao watoto wako wavute hizo bangi.
Mm.
Kuna vitu vinavyosukuma familia yako, watoto wako wa kiume ni walevi, watoto wako ni zinaa, wa kike uzinzi, vitu vingi vya ajabu, kitu ambacho watu hawajui kwamba kuna roho inayotembea mara hapo ambao ndiyo imeiweka jela hiyo familia na hiyo mitaa.
Mm.
Kabla sijaenda mbele, nilisikiliza mkuu wa mkoa wa Njombe kwenye sherehe ya wanawake. Kuna wamama, mwakilishi mmoja kutoka eneo la Nzenge akilalamika kwamba watoto wa kike ni aibu kwa kupitia mavazi, ni aibu aina ya maisha wanaoyaishi, kwamba hata pale Nzenge zinaa imezidi, na katika zidio la ile zinaa pale Nzenge kwamba wamama wengi wanaandamana, wanaiomba serikali kwamba mabinti wa kike ambao wanacheza na hiyo roho ya zinaa hilo eneo, kwamba wanaharibu waume zao.
Mm. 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 Mm.
Sasa wao walitegemea kwamba msaada ni serikali,
Mm.
Amina.
lakini kumbe hayo ambao wanaoyalalamika watoto wa kike, vijana wa Nzenge na mkoa mzima wa Njombe wanayafanya sio wao,
Mm.
Amina.
ni vifungo. Kwa nini ni vifungo? Ni kwa sababu kuna roho ambazo zimerushwa zenye maagano pale Nzenge na mkoa mzima wa Njombe, ndizo zinazonena hayo watoto wa kike wanaoyatenda kutembea uchi, hayo watoto wa kike wanaotenda kwenda kuiba waume
Amina.
Mm.
wa wanawake wenzao, hadi wanawake wenzao wanalalamika kwamba wanaume wao wanaibiwa na wanawake ambao wako kwenye mabaa katika ardhi na anga la Nzenge. Kwa hiyo mimi ningependa tu kwamba watu wajue kwamba hilo lalamiko mbele ya serikali halina msaada wowote. Msaada pekee wa kuikomboa Nzenge, wa kumkomboa mme wako asichukuliwe na hao wanawake makahaba wa ardhi na anga la Nzenge au mkoa mzima wa Njombe na huo ulevi, ni kuingia kwenye sayari mpya ya uokovu.
Mm.
Yaani wewe mama mwenye hicho kidonda na hayo maumivu ya mme wako au mkeo, wewe ni kufika Homina tu ndiko kuna suluhisho. Ndio maana tunasema ukombozi, kwa sababu hao wanawake au mabinti au watoto ni watoto wa jamii na familia wanakotoka kwa baba na mama.
Amina.
Wanayatenda hayo mabamedi, sio wao.
Mm.
Amina.
Kuna roho zenye maagano ambazo ndizo zinazowasukuma anga la ardhi, anga na ardhi ya Nzenge yatendeke kama hayo. Kwa nimeongelea tu baada ya kusikia na kusoma mitandaoni kwamba ufumbuzi, nyinyi mnaotusikiliza wenye haya malalamiko akina mama katika hiyo sherehe ya wanawake, sio serikali. Suluhisho ya yote ni kufika Homina, kupambana na hizo roho ili watu waweze kukombolewa.
Amina.
Manake hivyo Ni vifungo. Manake ardhi ya Nzenge na anga la Nzenge na Njombe kwa ujumla lina agano la hicho kifungo, watu kufanya ukahaba, mavazi ya ovyo, vitu vingi vya ajabu.
Amen.
Huyo mmeo ana kifungo, ndio maana yeye maisha yake yote ni kwenda kwenye hayo mapabu, anaenda kukutana nao wanawake.
Mm.
Kwa hiyo wewe unapolalamika mbele ya serikali unaionea tu serikali. Serikali ungeilalamikia ili kujengee lami, serikali ungeilalamikia iboreshe shule, serikali ungeilalamikia ifanye maendeleo ya kijamii mengine yoyote, lakini sio hayo ambayo mliwasilisha mbele ya mkuu wa mkoa.
Mm. Mm.
Hapana, mkombozi pekee ni kufika Homina. Kwa hata mimi, hata mkuu wa mkoa namshauri tu kwamba awaambie tu kwamba waje Homina.
Amen.
Amen.
Hapa ndipo pana jawabu la hiyo Nzenge na wanawake kuvaa vizuri, kutovaa ukahaba katika umtako.
Mm.
Ili huu mkoa na ili anga na huu mji tuweze kuunyosha ukatembea kwenye maadili pure, ni kukubali kuingia kwenye sahari mpya ya Yesu ambaye ni nani?
Mm.
Ni Kristo ndani ya madhabahu ya Homina.
Kristo.
Kwa njoo uponye magonjwa hayo mnayapata humo kwa sababu ya zinaa, vitu vingi vya ajabu, ulevi. Njoo Homina, ndo suluhisho la yote. Vifungo vingi vimefunguliwa, pesa ikai. Kama mmeo anauza alafu anaenda kupeleka huko baa, wako wanawake ambao ndo hivyo tena. Ukiwaangalia vifua viko wazi, Chakula cha watoto kinaonekana tu pale.
Mm.
Sasa ili chakula cha watoto kisionekane ovyo ovyo hapo kifuani, njoo Homina.
Mm.
Naona mwanangu anaona aibu pembeni. Kile ndio chakula cha watoto hicho walicho nacho akina mama hicho. Hata we mtoto Joash, ukiwa mtoto ulikula hicho chakula.
Amina.
Na unaweza kukuta hata ukubwana penye ukala. Mkeo akakwambia kula kidogo, hiki chakula cha watoto. Kwa haya yote ili yasiwe ni mzigo, isiwe jela kwenye familia mbalimbali na jamii husika ya hili anga. Mungu amenituma mimi kwa kusudi ili Homina hii ilipo iweze kumaliza yote. Kwa naishauri hata serikali na viongozi wote wanapopokea maagizo na malalamiko ya wananchi, pekee kwa kwenda kuyamaliza haya malalamiko ni Homina peke yake. Kwa nini nasema? Kwa sababu hizi ni ibada za kiroho, sio za kimwili.
Amina.
Ni agano limefanyika kwenye hili anga na hii ardhi. Kwa hiyo wenye magonjwa mbalimbali, wenye vifungo mbalimbali, wenye mateso mbalimbali, wamesoma hakuna ajira, hata serikali utaiambia tu mimi njoo Homina. Anayesababisha wewe usipate ajira serikalini ni miungu ya kwako, kuna roho iliyopo katikati.
Mm.
Kwa ningependa tu watu njoo Homina. Homina ndiko kuna Mungu ambaye anayewakilishwa katika pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo familia ikibeba upendo, kunyenyekea na uvumilivu, hakika huyo mmeo hataibwa nao wa mama wa mapabu ya Nzenge.
Amen. Amen.
Amina.
Wewe mwanamama, binti yako, au wewe kiongozi unayolalamika kwamba huu mji umezidi wa mama sasa hivi wanatembea uchi, waje Homina tuwape hili tunda linaloitwa nini? Upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Hawatatembea uchi kwenye huu mji. Kwa hiyo serikali ingeshirikisha sana watumishi wa Mungu wa kweli ndani ya madhabahu ya Homina, ndiyo sanduku la agano pekee litakalonyosha hili anga. Kwa hiyo ningewaambia tu watu wajue kwamba mimi niko mara hapa Homina imekuja kwa ajili ya hayo wanaoyalalamikia.
Amen.
Tuna ibada Alhamisi na Jumapili saa 4 asubuhi.
Amen.
Njoo ulete haya malalamiko. Usisumbue tu serikali, unampelekea mkuu wa mkoa afanye nini? Yule mwenye pabu ana leseni analipa.
Amen.
Kwani mkuu wa mkoa ndo amemlazimisha mmeo atoke nyumbani aje kwenye hiyo pabu?
Hapana.
Hapana. Mmeo amefungwa na kifungo cha huo urevi.
Mm.
Mmeo amefungwa na kifungo cha zinaa, uzinzi. Huyo binti hivyo hivyo, hayo mavazi anayovaa sio yeye. Kwa ili tuweze kukomesha hizi tabia ambazo ndizo zinazokaa kwenye huu mji wetu hadi umefika sehemu watu wanalalamikia na HIV inaonekana ndio inaongoza kitaifa, ni kuwa na Homina peke yake.
Mm. Amen.
Hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu sheria au torati zilishashindwa kumbadili nani? Mwanadamu.
Yesu ambaye ni Kristo amerejea, yuko kwenye madhabahu ya Homina. Pana Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua nani? Kristo.
Kristo.
Roho Mtakatifu peke yake. Naomba niseme, hata serikali naiambia, anayeweza kumbadili mwananchi wa hili taifa ni Roho Mtakatifu peke yake, kwa sababu hao mnaowalalamikia usiku wanafanya hayo, asubuhi wako makanisani.
Mm.
Kwani wanaotembea uchi wasali? Si wana dini zao hao?
Ona kabisa.
Aina zote za hizo dini wote wanazo.
Mm.
Mm.
Au mnaoona wanafanya uzinzi, au mnaoona si wanavaa vitu vya ajabu barabarani hadi wa mama zetu wanalalamika. Wote hao wanasali, lakini cha msingi Roho Mtakatifu aliyoko Homina, hii huduma imekuja kwenye hili anga na hii ardhi kwa kusudi. Naomba tu serikali ijue na jamii nzima ifanyaje, itambue hilo.
Mm. Itambue.
Tukitaka kuunyosha huu mkoa na watu wake waliomo, lazima tuwape injili iliyo chini ya Mtume JK Mwansasu. Hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya nani? Ya Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu.
Si mnajua kabisa magereza zimewekwa, watu wanaenda wanafungwa, wakirudi tena wanaiba.
Mm.
Yule wizi sio yeye, ni roho.
Amina.
Kwa nini huyo mwizi?
Mm.
Familia yake kuna roho imepandwa ya uharibifu kwenye hiyo familia, kwamba huyu mzazi lazima hao watoto aishi nao katika kuwasumbua na kusumbulika, lazima watoto wamepandwa roho ya wizi. Kwa hiyo wizi ni roho inayopandwa kutoka kuzimu. Kwa hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie. Huo wizi ili uweze kumtoka huyo mwanao, huo wizi ili uweze kuwatoka hao Watanzania kwenye hili anga na hili taifa, ni lazima Mungu wa Mwansasu ahusike, ndo anayepambana na hii vita peke yake.
Mm. Amina.
Uwizi ni roho, uzinzi ni roho, kuvaa vinguo vya ajabu ni roho, ulevi ni roho, ushirikina ni roho.
Amina.
Kwa hatuwezi tukaumaliza ushirikina, hatuwezi tukamaliza uzinzi kwa kupanga sheria, sijui kutunga torati. Ni kufika Homina. Mtume JK Mwansasu ameletwa kwa ajili ya kushughulikia hizo roho zote ambazo ndizo zinazosumbua ili anga la Njombe, ardhi ya Njombe na taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tubebe upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo hii elimu ambayo ni maarifa, serikali ikiipata na ikasisitiza ikathamini na kumfanya Mtume JK Mwansasu apate nafasi kwa ajili ya kuwapa elimu hawa watu mitaa yote na maeneo yote, wataona hii anga na hii ardhi ikibadilika.
Mm. Mm.
Hawa polisi hawa wanajisumbua tu, kazi ni nzito, ni kwa sababu wako kimwili.
Amina.
Shirikianeni na Mtume JK Mwansasu, kwa sababu yeye Mtume JK Mwansasu anashughulika na ibada za kiroho.
Amina.
Amina.
Ibada za wapi?
Za kiroho.
Za kiroho.
Hawa wote wanaosumbua huko polisi, sijui wezi, sijui majambazi, hiyo ni roho, hatuimalizi kwa torati, kwa sababu tumeona torati enzi za Musa ilishashindikana, ilikuwa imetunga vitu vingi, ndio katiba zile, unaona bwana.
Amina. Amina.
Lakini yote haya hayaishi. Ili yaweze kuisha na wana wa Adamu hawa, ili taifa letu na anga letu na mji wetu wa Njombe uweze kuwa salama, ni lazima Mtume JK Mwansasu na madhabahu yake hausike kwa ajili ya kuunyosha huu mji katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Mimi ibada zangu ni za kiroho, sio kimwili.
Amen.
Amina.
Kimwili mko nyinyi, kwa ila mimi roho wa kweli wa Mungu amesema niseme katika hilo.
Amina.
Umetumwa kufanya nini Mwansasu? Nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo. Kwa ndugu wasikilizaji na watangazaji, madhabahu za ukoo tunazotoka, madhabahu za ukoo ambazo anatoka huyo mwizi, ndizo zilizojenga hiyo roho ya wizi.
Mm.
Umenielewa? Huo umalaya ni madhabahu ya ukoo.
Amina.
Madhabahu ya ukoo ndio iliyoweka yayo mambo ya umalaya kwa huyo mtoto wa kike, avae vinguo vya ajabu.
Mm.
Ibada hiyo ni ya rohoni, anayeweza kuimaliza peke yake Tanzania nzima. Na naomba niseme Tanzania,
Nzima.
Nzima.
naomba viongozi wangu wa hili taifa la Tanzania wajue hivyo.
Mm.
Amina.
Mimi ndio niliotumwa kurekebisha tabia nzima Za wana wa Adamu chini ya jua, ambazo ni kero na ni changamoto kwenye serikali yetu. Ni kwa sababu ya nini? Hivi vitu vyote ni vya kiroho. Kwa hiyo mimi nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo.
Amen.
Hao mnaoona wanalisumbua hili taifa, vitu ambavyo wanavifanya ambavyo havina mbele wala nyuma, ibada zake ni za wapi? Ni za rohoni. Kwa hiyo mimi nimetumwa kwa ajili ya kuzishughulikia hizo. Naomba dunia ithamini, naomba serikali yetu ithamini, naomba mitaa yetu ithamini. Itanyoka, hakutakuwa na vibaka wala majambazi wala hao nyewe mama hao mnaowalalamikia Wanzenge. Yaani hao Wanzenge mnacheza nao kwa sababu hamtaki kumfanya Mungu wa Mwansasu awepo, awe na nafasi.
Amina.
Lakini nawaahidi ni kwa sababu mimi ndo nimetumwa kwenye hiyo kazi ya kushughulikia madhabahu za ukoo. Madhabahu za ukoo ni uajenti wa kishetani. Ndio maana matendo yote mnaolia wazazi, mnaolia serikali kwenye huu mkoa, hayo matendo yanawakilishwa na shetani kwa kupitia tabia za koo za mtu anayehusika.
Mm.
Hao watoto mnaoona wanatembea uchi kwenye huu mji, ni koo, wanatoka kwenye koo, na wao hawapendi kutembea uchi, ila roho za madhabahu za koo wanazotoka ndizo zinazowasukuma.
Amina.
Ndio maana anasema mimi nimetumwa kuponya watu, kuwafungua watu na kuwakomboa kutoka kwenye magereza. Hilo ni gereza.
Amina.
Hivyo kweli mtoto wa kike Jumapili tulivyotoka hapa tukawa tunapita pale, tuko na wanangu na mama Mtume, mabinti hao walivyovaa, mama Mtume akasema wako kazini.
Mm.
Nikaambia waache, wako kazini. Si ndio kazi walioipata?
Mm.
Lakini hao hata serikali ingeingilia wala haiwezi. Huyo mtu sio yeye. Kuna roho ya madhabahu ya ukoo wake inayowakilisha shetani, ndio inayomfanya vae hivyo vinguo aonekanike yuko kazini.
Mm.
Kwani wamekuambia kuuza baa lazima uvae kinguo kifupi tu?
Hapana.
Nini kinashawishi nini hicho kinguo kifupi?
Zina.
Zinaa.
Unaona, ni mambo ya shetani, ni madhabahu yako anakotoka huyo mtu inamkomoa huyu mtoto.
Amen.
Na ukiangalia mabamedi walio wengi wana elimu nzuri, wamesoma tu. Nani aliyewadanganya kwamba kazi ni hiyo tu? Maanake kwao ndo kuna hatima ya uharibifu. Kwa mimi nimetumwa kuwakomboa watu katika hilo. Yesu ambaye ni Kristo amerejea, ndugu watangazaji na
Amina.
Amina.
wasikilizaji, ndio maana mimi niko pahala hapa. Amerejea, tumepewa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki.
Na kumiliki.
Hii miaka 1000 ya kutawala na kumiliki, tumeambiwa sisi sasa ni washindi.
Amina.
Ushindi wa namna gani? Manake hao mnaowalalamikia wakifika Homina, hiyo tabia tunaiua. Ningependa watu wajue hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya Roho Mtakatifu. Serikali mtatumia gharama kubwa. Mkuu wa mkoa wetu unahangaika, unaumia, utatumia gharama kubwa. Lazima Mtume GK Mwansasu aliyepewa dhamana ya kiroho ahusike kuwanyosha hawa watu, na hawa watu lazima wakanyage madhabahu ya Homina ili zile roho zinazowasumbua ambazo ndizo ambazo umeshtakiwa wewe kama serikali zinaishia mahala hapa.
Mm. Amina.
Musa mwenyewe alishindwa. Torati ndio sheria, ndio katiba.
Amina.
Si mnakumbuka Musa aliweka sheria moja kwamba yoyote mwanamke akutwae akizini anapigwa mawe mpaka
Kufa.
Kufa.
msio mkatunga hizo sheria bure. Alivyoshindwa na hizo sheria, na hizo sheria ndizo zinazotembea kwenye taifa lolote duniani.
Amina.
Naomba mjifunze, mnasikia?
Mm.
Torati ambazo ni sheria za Musa ndizo zinazotembea mataifa yote, sio wazungu, sio wanani, wanatembea na hizo nini sheria ndani ya katiba zao. Usiibe, usiue, usizini, usifanye nini, zote hizo. Lakini hizo ibada sasa zilivyoshindikanika, ndipo Mungu alipoamua kumleta Yesu ambaye ni Kristo. Leo hii yuko ndani ya Mtume GK Mwansasu na amegundua chanzo na matatizo ni koo na makabila ya kila pahala wanakotoka.
Amen.
Unajua hivi vitu ningeomba watu wajifunze. Haya makabila tuko tofauti.
Amina.
Mm.
Amina.
Makabila ya Wabena wana mifumo yao ya kuishi, Wanyakyusa wana mifumo yao ya kuishi, Wasukuma wana mifumo yao nani
Ya
Ya kuishi.
ya kuishi, wale wa Msoma wana mifumo yao fanyaje ya kuishi.
kuishi.
Manake hata tabia, mwanamke wa Tanga, mwanamke wa Mwanza, mwanamke wa Unyakyusani Mbeya na wa Njombe ni tofauti.
Kwa unakuta mtu wa Tanga au mtu wa Mbeya au wa Mwanza au wa Kigoma akiwa Njombe, mwanamke wa Njombe anamshangaa mwanamke mwenzie, huyu amevaa vaeje?
Mm.
Huyu amejichora nini? Hata kama amejichora ni asili ya kwao. Sasa wewe wa Njombe unataka ujichore na kucha ndefu wakati unashinda kwenye vibarua vya vipalila. Wenzenu kula hawana nini?
Kazi.
Hawana hizo kazi za vipalila.
Amina.
Haya lazima tuyajue. Kwa injili mojawapo inabeba vitu kama hivi, elimu, maarifa ni eneo husika kulingana na jamii husika. Kwa mimi nimetumwa kulingana na hizi madhabahu ili ziweze kuondoka. Kwa Yesu ambaye ni Kristo amerejea na ni ufalme. Shetani ni ufalme na Mungu aliyemtuma ni ufalme. Lakini hizi falme zote zinatakiwa kujengwa kwa njia ya sadaka. Kwa niko mara hapa, unapoona Mungu wa ukweli, Mungu wa Mwansasu ametenda kitu kwako, ubiri injili pamoja na Mtume GK Mwansasu.
Amina.
Jana nikaa nimeelekea mahakama moja ya ardhi, nikamkuta mwanadada mmoja mara pale. Yule mwanadada akaanza kugaragara.
Amina.
Kwani unagaragara? Akaambia wiki zima nilikuwa naomba kwa Mungu wa Mtume GK Mwansasu ili anisaidie kesi yangu na ndugu zangu kuhusu mambo yetu ya ardhi.
Mm. Mm.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Amen.
Lakini cha ajabu niliambiwa nijiungamanishe na nimejiungamanisha mwezi mzima, na leo hii ndio siku ya kesi yangu, nimekuja hapa,
Mzima.
Mm.
alafu Mwansasu anatokeza.
Amina.
Yaani amesherekea,
Mm.
Mm.
amegaragara, hajawahi kutokea. Akaambia huyu Mungu ni mkubwa, yaani huyu Mungu sijawahi kuona mwezi mzima.
Mm.
Alafu cha ajabu kufika mle ndani amepewa kwamba hii kesi ina ushindi kwako, na amemwona Mtume Mwansasu ambaye hajawahi kumuona miaka mingi, ila alikuwa anajiungamanisha mtandao.
Mtandaoni.
Umenielewa? Kwa hivi vitu vyote navisemea.
Amina.
Ni kwa nini navisemea?
Mm.
Ibada zetu ni rohoni. Hawa wana ndugu wanagombana kuhusu ardhi, sio wao, ni madhabahu za koo zao ndizo zinazonena mafarakano ya ardhi.
Amina.
Na naomba niseme sana watu wa Njombe, mnasikia?
Amina.
Njombe bado ardhi ipo, lakini ndugu na ndugu wanauana, wanachinjana, wanagombana, kisa nini? Ardhi.
Ardhi.
Kuna mikoa mingine haina ardhi, kuna wilaya zingine haina ardhi. Mfano nakotoka Mikiela, Kyela ardhi ilishaisha miaka na miaka, haipo, lakini ukutani na kesi za ardhi.
Amina.
Kwa nini Njombe? Nenda mahakamani, Njombe inaongoza kuwa na kesi za mahakama ya ardhi, ndugu na ndugu tena, sio watu baki ndugu, lakini Njombe inaongoza kuwa na ardhi.
Na ndugu.
Ardhi Njombe bado ipo. Kwa hapo tunajifunza kwamba miungu ya koo zao zinanena hiyo roho, na ukitaka mbena mgombani, yaani ndio maana kuta wanapanda mboga hadi barabarani.
Amina.
Ni roho. Kwa mimi nimetumwa kwenye hili anga kushughulikia hizi roho za hili kabila.
Mm.
Amina.
Kuna maeneo mengine watu hivyo vitu ni vitu vidogo sana. Mimi na eneo moja hivi, kuna mtu mmoja akamuuzia, alikuwa jirani yangu, umenielewa?
Amina.
Akamuuzia mtu ile eneo bila kunishirikisha mimi, akauza hadi sehemu yangu mimi. Sasa mimi siku hiyo naambia, wewe mbona ile eneo la kwangu hakuna? Amekuja juu huyo mbena haja kutoka, anataka kubeba hata mapanga. Akaita na mashahidi. Mimi nikamwambia hebu tuachane nayo.
Mm.
Umesikia? Hapa duniani tunafanyaje? Tunapita. Hiyo ni roho. Kwa nini tuuane kisa ardhi? Nikaambia mega kote huko anza kulima hivyo vinyungu. Yule shahidi wake alisema, we ni kabila gani? Alishangaa. We, nini? Roho hiyo mimi kwangu sina.
Mm.
Lakini ili anga na hii ardhi inanena nini? Hiyo roho. Manake hiyo roho yote yenye tabia mbaya ambayo haina upendo, unyenyekevu na uvumilivu inawakilishwa na nani? Na shetani. Kwa hiyo ili tuyamalize yote hayo ni kufika Homina. Tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi na Jumapili saa 4 asubuhi.
Amen.
Kwa hiyo ningependa jamii nzima za hili anga na huu mkoa na viongozi wangu wote, taasisi mbalimbali zitambue na zijue uwepo wa hii huduma, kwamba hii huduma ina ibada zake za kiroho, na katika ibada za kiroho za hii huduma watambue kwamba mimi ni msaidizi wa viongozi wa serikali hii kwa ajili ya kuliweka hili taifa linyoke kwenye nini?
Amen. Amen.
Kwenye mstari. Wanyakyusa tukote munsere.
Amina.
Ili serikali yetu watu wake watembee mwenye munsere, ni lazima Homina mbele ya Mtume GK Mwansasu aweze kuhusika.
Mmenielewa?
Amina.
Mmenielewa?
Amina.
Mimi nikiwapa siri moja katika watumishi ambao wako tofauti, mmenielewa?
Mm.
Ili taifa, ili hata viongozi waamini, mimi ndo mtumishi pekee niliyotumwa na Mungu na akanikabidhi mwenge wa hili taifa.
Amen.
Wauliza watumishi wengine kama mwenge wanautaka. Mimi nimekabidhiwa mwenge wa nini?
Wa hili taifa.
Wa hili taifa mnaouona unaotembea dunia Tanzania nzima. Si mnajua mwenge wetu na kazi yake?
Amen.
Ule mwenge kazi yake ni kumulika, na kazi ya ule mwenge 99% ni kuleta amani, upendo, umenielewa? Kwa taifa zima, unaondoa mafarakano. Mimi nawaambia kweli, mimi Mungu wakati ananipaka mafuta ili anga, kitu cha kwanza alinipa mwenge. Nikamuuliza, mbona huu mwenge wanauchukia wengi? Akaambia hapana, huu mwenge upo kwa ajili ya kuleta amani na utulivu wa nini wa hii taifa, na wewe ndio unachojia.
Amen.
Hutaamini, lakini naomba uamini kuanzia leo. Ndugu watangazaji, haya ndiyo machache yanayowakilisha huduma ya Homina ambayo ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote. Ndio maana anasema Mungu aliyenituma mimi, yeye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Mimi ni mwenye ibada zinazobeba amani katika anga la Tanzania, anga la Njombe na ardhi nzima ya Tanzania na ardhi ya mahala hapa tulipo. Mungu anajiwakilisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Amina, ndugu watangazaji.
Amina.
Amen. Amina msikilizaji, na huo ni utambulisho wa huduma ambao ameibeba mtumishi wa Mungu Mtume JK Mwansasu. Lakini kwa hivi sasa niangazie jumbe kwa wale ambao wanatufuatilia kwa upande wa Facebook, huduma ya Homina. Tuko na Ailini Mwansasu ambaye anasema amina mtumishi, tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Lakini pia huyu anasema Amina, nami nimeungana nanyi kubeba maarifa ya kiungu. Naitwa Heri Grace Kadrionia Mwansasu akiwa Njombe Uzunguni. Lakini pia tunafuatiliwa na Sholastika Mwansasu ambaye anasema mkombozi amekuja na tawala na kumiliki kwa viwango vingine, nipo tayari kupata maarifa mapya na kula chakula cha kiroho kutoka kwako, kuhani wa Mungu, na jivunia uwepo wako, tuko pamoja mpaka tamati.
Hizo ndio shuhuda pekee, maisha walioyaisha, wanaoshuhudia, wanaosema asante. Hebu rudi, hebu chukua kapicha toka nyuma. Na wao walikuwa wanasema hivyo kwamba vinguo, sijui wanashinda wapi. Walishabadilishwa.
Amen.
Walishabadilishwa kwa sababu ya nini? Mtume katumwa na huo mwenge kwa njia hiyo. Huu mwenge niliotumwa nao mimi ni ule ule wa hili taifa, unabeba upendo, unyenyekevu na kuleta amani kwenye hili taifa.
Amen.
Amen. Na huyu anasema Hosana mtume wa Mungu, nawapata vizuri, nipo kazini Tumaini, na anasema kwamba tuko pamoja mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Na huyu pia anasema amina mtume JK Mwansasu, asilimia kubwa anga la Njombe, Mungu wa kweli hajapewa nafasi kubwa ya kutawala, ndio maana matendo yasiyompendeza Mungu yanaongezeka.
Ndio maana na mimi nasema hebu serikali itambue. Leo nimeamua niseme, ni Roho anayesema.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Mimi nasema kweli, hata serikali ingesimama Tanzania nzima iwaulize wanaojiita watumishi wa Mungu kama wanasapoti mwenge. Mimi mwenge niliukabidhiwa, yani mwenge wa serikali, kiongozi wa serikali akanikabidhi mwenge, yani manake Mungu alivyonikabidhi kazi yake na mwenge nikakabidhiwa, kwa sababu nimekabidhiwa ili taifa, ili niachilie upendo, unyenyekevu na nini na uvumilivu. Manake mimi nimetumwa kwa ajili ya kuleta amani ya hili taifa, ili uzinzi uondoke, magonjwa yaondoke, shida mbalimbali, mateso, uwizi, kila kitu katika ulimwengu wa roho. Lakini katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Mimi shughuli zangu za kwenye ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Sio kimwili.
Amina. Na akaongeza kwa kusema pia hata katika ndoa bado Mungu hajapewa nafasi kubwa ya kutawala, ndio maana kero za ndoa zipo kwa kiwango kikubwa, lakini kwa kuwa suluhisho ni Homina, kesi imeisha.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha habari inayohusu dhambi, haki na hukumu.
Amina.
Mimi ndo nimekuja katika hilo, yale tunaposema dhambi, yale yote ambayo ni chukizo kwenye hii jamii ya taifa letu lazima yaondoke kwa kupitia Mtume JK Mwansasu katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Naomba mimi nimeajiriwa katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Sio kimwili. Katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Ndiko mi kazi yangu ya kuibadilisha Nzenge.
Hao wamama mnaoona mnaochukiza, si wanatembea uchi, sijui wezi, sijui vibaka, mimi ndo kazi yangu katika ulimwengu wa roho. Wataokoka, watabadilika. Ni kwa sababu ya nini? Mimi nimetumwa kushughulikia madhabahu. Chanzo cha hayo yote mnaolalamikia viongozi wetu ni madhabahu za koo tunamotoka sisi, tabia.
Amina.
Tabia za koo, kuna hila ndani yake. Mimi ndo nayemaliza hizo. Amina.
Amina. Amina Mtume, kuna maswali kuhusiana na huduma.
Amina.
Amina. Na swali langu Mtume ni kwamba kwa nini kuna baadhi ya watu katika maisha, yaani kama havuti labda sigara ama tumbako, basi atakuwa ni mlevi, na akiacha ulevi atakuwa ni mtu wa magonjwa, na akiacha akipona anakuwa ni maskini. Kwa nini anakuwa yani na vifungo vifungo ambavyo vinabadilika badilika? Shida ni nini huyu mtu?
Shida ni aina ya madhabahu ya ukoo anaotoka au kabila analotoka. Hiyo ndio shida namba moja.
Amen.
Kumbukeni kwamba mimi nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za koo ambazo jamii nzima duniani au taifa letu zinatokea. Kwa nini? Ni kwa sababu ndo chanzo cha matatizo na changamoto zote unazoziona wanazopita nazo wana wa Adamu chini ya jua. Kwa huyo anayesema anapokuwa ameacha hiki, yani manake anatoka na anapotea katika ule mfumo. Na anaacha katika mfumo gani? Unaweza ukakuta ameenda kwa mganga wa kienyeji ndo akampa dawa au amemtambikia, lakini ile hali haiondoi ile roho.
Amen.
Dawa pekee ni kuja mbele ya Mtume JK Mwansasu, kwa sababu Mtume JK Mwansasu na ibada zake za kiroho ndiye aliyepewa mamlaka na nguvu ya kushughulikia hilo ambalo kijana wako linamsumbua, hilo ambalo jamii linawasumbua, hilo ambalo wanandoa linawasumbua, hilo ambalo mtaa unasumbua. Mtaa vibaka ni wengi, mtaa walevi ni wengi, wazinzi ni wengi, wavivu wa kazi ni wengi. Unajua hata uvivu ni maagano. Ndio maana kuna maeneo ardhi ikirogwa inarogwa watu sio wachapakazi. Serikali inapata tabu kuwahimiza watu, kuwasimamia mkafanye maendeleo, hawana utayari. Pana hiyo roho. Ndio maana leo nimesema serikali ifike sehemu lazima inihusishe mimi, inipeleke hilo eneo ambalo linasumbua mimi, nikachape injili ya kiroho.
Amen.
Injili ya nini?
Ya kiroho.
Ili nimalize ile roho ambayo ndio inayobeba au vijana au mabinti ambao hawafanyi maendeleo ya nchi. Wewe bwana niambie, vijiji vingi na maeneo mengi watu saa 2 wamelewa. Watafanya maendeleo saa ngapi?
Hakuna maendeleo.
Manake eneo hilo lina roho ya namna inayonena kutoendelea. Sasa hata ingekuja torati, sheria, hata siku moja, hao ambao ni wavivu kufanya maendeleo ya serikali wanasali, wana dini zao hao.
Amen.
Si wana dini zao?
Amen.
Si wana dini zao?
Amen.
Kwa nini hawabadiliki? Ibada zao ni za kimwili, ibada za kuwabadili hao watu ni za kiroho. Na hizo ibada amepewa Mtume JK Mwansasu kwa ajili ya madhabahu. Manake hiyo ardhi na hilo eneo limerogwa, limetambikiwa, lina maagano ya kufanya hayo ambayo serikali yetu haitaki. Watu leo hii maendeleo serikali ni vita. Mimi nashuhudia waziri mkuu ziara zake anamopita, utacheka watu kero zao. Mke wangu alinifukuza kitandani. Kweli kiongozi wa hili taifa ni wa kusikiliza mtu amefukuzwa kitandani, wakati lami watu wanahitaji, shule zinatakiwa, elimu kwa ujumla. Kweli manake pana madhabahu, pana roho ambazo Mtume JK Mwansasu lazima afike pahala hapo, ndipo taifa letu litafunguliwa na litapata maendeleo. Hebu niambie sasa, kama waziri mkuu anazunguka kila pahala, anachokutana nacho ndio hicho, niambie ziara hiyo ya maendeleo itatoka wapi? Aanze kushughulikia watu wanafukuzana vitandani. Ni namna gani nchi yetu imeshikwa na madhabahu ambazo zinaifanya nchi yetu isiendelee? Kwa ili nchi yetu, taifa letu liweze kutoka hapa tulipo, lazima Mtume JK Mwansasu ahusishwe, kwa sababu yeye ndiye pekee aliyepewa nafasi ya kiroho. Nimesema mimi ndio niliopewa mwenge wa hili taifa.
Amen.
Aya, asimame mtumishi mwingine yote kama katika kuitwa kwake alipewa na mwenge wa hili taifa. Mimi ndio nimepewa mwenge wa hili taifa.
Kwa sababu mwenge wa hili taifa unaleta amani, utulivu na upendo. Mungu wangu mimi yeye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Akasema nakupeleka mara hapa huu mwenge, yani manake wewe ndio utakayewasaidia viongozi wa hili taifa kulinyosha hili taifa ili liweze kuendelea na watu wake waweze kuendelea. Amina.
Amina. Amina. Lakini pia nina swali mtume kuhusiana na ardhi. Utakuta kuna baadhi ya maeneo unafika ardhi fulani hawajafanikiwa watu wa pale. Je, mimi ambaye nataka kuiendea ile ardhi nikafanye shughuli ya maendeleo, kwa mfano nimeona fursa fulani pale, niende na nini? Niende na mtaji ama kuna kingine cha kwenda nacho?
Lazima uende na Mtume JK Mwansasu, sio mtaji. Wenzio wengi sana wameenda na mitaji pale, imekufa. Kwa sababu nini? Ardhi imerogwa.
Amina.
Ndio maana ardhi nyingi zilizorogwa watu hata wangelima vipi hawavuni.
Amina.
Watu ni walevi tu, watu ni wazinzi. Narudia tena, hebu ifuatie sana serikali yetu inateseka sana na kuhamasisha maendeleo, lakini eneo husika watu hawana utayari. Sio wao. Kuna maagano yako mara pale ya mila na desturi, miungu yako wanazotoka.
Amina.
Umenielewa? Kwa hiyo ili serikali yetu iweze kufanya maendeleo karne ya 21 ili tukimbie nayo, lazima Mtume JK Mwansasu ahusike.
Amina.
Hili natamka, Roho ameamua niseme.
Amina.
Ili taifa letu liweze kushindana na kwenda kasi na maendeleo, lazima Mtume JK Mwansasu ahusike. Mtume JK Mwansasu peke yake kwenye hili taifa ndiye aliyekabidhiwa mwenge wa hili taifa. Mungu wangu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu amenikabidhi mwenge, kwamba mimi peke yangu ndo na uwezo wa kuwa na fikra sawasawa na taifa letu.
Amina.
Kwa taifa lazima linisikilize kwamba miungu wazee wa vimila hawa ni wabaya, hawa ndio chanzo cha kutoleta maendeleo kwenye hili taifa. Viongozi wetu wanahangaika sana, wanateseka sana, maendeleo hayapo.
Amina.
Kwa hiyo ardhi unaoisema we, ardhi zinarogwa.
Amina.
Uende na nini pale? Usiende na mtaji, nenda na Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, ambaye ni wa Mtume JK nani Mwansasu, ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Tunaenda kuitoa ile ardhi kwenye giza na kuiachilia nuru mara pale, na wengine watakaoiamini ile injili ya Mwansasu ndio tutakaowafanya wakilima mara pale watavuna. Hata ungeenda na mabilioni unarudi mkavu.
Msikilizaji ambaye anasema Hosana Mtume, naomba kuuliza, ukionyeshwa kwenye ulimwengu wa roho umevunja madhabahu, pia umetoa sadaka ya amani. Je, kimwili inapaswa sasa uthibitisho au inakuwaje hapo?
Uthibitisho wa vikwazo na migogoro ya kupita kwako ni kufanikiwa kwako. Hebu naomba mnielewe, hii ni elimu ya kiroho na ni maarifa. Kinacholifanya ili serikali, ili taifa isiende mbele, isisonge mbele, ni kwa sababu kuna sadaka zimetolewa za madhabahu. Magonjwa kwenye hili taifa, watoto wa kike kutosoma ni mila na desturi. Vijana kuwa walevi ni mila na nini?
Na desturi.
Kuna sadaka zilitolewa. Kwa hiyo sisi tunapopeleka na elimu za kwetu za kimwili kama sheria au torati, kule kwenye ulimwengu wa roho shetani ana haki, na hizo jamii za eneo husika ana haki. Kwa hiyo ili hayo yote yaweze kuondoka, ni lazima tupambane kwenye ulimwengu wa roho, tuue kile kilichoko kwenye ulimwengu wa roho, ndipo kimwili sasa, ndipo tuje tulete hii elimu. Hakika watu sasa wakianza kufanya kazi, ndipo utaona wakipata maendeleo. Swali umesema ukivunja madhabahu na umeungana na sadaka ya ukoo, yani maana yake umehama ukoo, kitajidhihirisha. Udhihirisho wake wewe ni kufanya kazi, tembea kwenye misingi ya haki, kile utakachokigusa utaona kina matokeo, kwa sababu una haki, si umefanya ibada.
Amina.
Amina.
Amina. Amina. Lakini pia Mtume, kuna maswali ya Alhamisi, ya Jumatano pamoja na Jumapili.
Naomba nirudie kwanza serikali yetu.
Amina.
Serikali yetu ya Tanzania tunatakiwa kwenda kasi. Na katika kwenda kasi, Mungu amenituma niseme, lazima Mtume JK Mwansasu nihusike. Na husika ni kwa nini? Mimi ndiye niliyetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za koo za wananchi wote mnaowaona, ambapo hawa hawa wananchi wakitaka kuleta maendeleo wataleta, hawa hawa wananchi wasipotaka kuleta maendeleo hawataleta.
Amina.
Kwa lazima tuwashughulikie wananchi na koo zao, kuua zile madhabahu zao.
Mfumo mzima wa kimila lazima tuue. Wazee wa vimila lazima tuangamize katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Tukiweza hapo, taifa letu litasonga mbele. Viongozi wetu mipango yao na mahangaiko yao kwa wananchi wao yatasikilizwa na yatakuwa na utekelezaji. Na nasema kweli, viongozi wetu wanahangaika, wanataka leo hii tungekuwa mbali yaje kutokea, lakini wanashindwa.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Ibada ni za kimwili, hizo ibada zimepigwa kwenye ulimwengu wa roho. Narudia tena, mimi Mtume GK Mwansasu ndiye mtume pekee niliyekabidhiwa mwenge wa hili taifa, kwamba lengo la hili taifa ni jema kwa kupitia mwenge. Mwenge wetu unazunguka Tanzania nzima, mikoa yote, bara na visiwani. Lengo la kusudi ni kumulika na kuleta maendeleo na kuleta amani na utulivu na upendo. Mimi ndicho nilichopewa. Kwa lazima tuungane na Mtume GK Mwansasu kutafuta maendeleo kwa sasa katika ulimwengu wa roho, sio kimwili.
Amina.
Mimi nipeni nafasi katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho, kuisaidia hii serikali na hili taifa na watu wake. Malalamiko hayatakuwepo. Ehe.
Amina. Swali la mada la siku ya Jumatano linasema kwamba je, ni lazima kuungama dhambi zako kwa kuhani?
Je, ni lazima kuungama dhambi zako kwa kuhani?
Amen.
Mimi kama Mtume GK Mwansasu ambaye Mungu wangu yeye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, ambaye ibada zake zinabebwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu katika ibada za ufufuo, katika hali ya urejeo, nasema hivi, sio lazima. Narudia tena, kuungama dhambi mbele za kuhani, kuungama dhambi mbele ya mchungaji, kuungama dhambi mbele ya mtume, kuungama dhambi mbele ya huduma tano zinazojenga mwili wa Kristo sio lazima. Kwa nini sio lazima? Sio lazima kwa sababu hizi ibada zinaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nimewaambia hivi kwamba kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya nani?
Ya Roho Mtakatifu.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha kuhusu habari ya dhambi, haki na hukumu. Na Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, anakaa palipo
Patakatifu.
Ni wapi palipo patakatifu? Ni hekalu la kwako, moyo wako wewe. Nani aliyetenda dhambi? Ni wewe. Nani aliyegundua ametenda dhambi? Ni nani? Ni wewe. Tubu, jutia wewe kama wewe. Ibada za hili swali la kwenu la kutaka wana wa Adamu au watu katika makanisa kupewa nafasi ya kwenda kuungama dhambi mbele ya watumishi wa Mungu au makuhani, hizi ibada ni za kitorati, ni za Agano la Kale kabla Yesu hajawa Kristo. Naomba nielewe hapo. Kumbukeni, kila ninapotamka kwenye madhabahu ya Homina, kwenye maiki hii radio, hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya nani?
Roho Mtakatifu.
Zaidi ya nani?
Roho Mtakatifu.
Zaidi ya nani?
Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu anakaa wapi? Si ndani mwako.
Patakatifu. Amina.
Wewe tengeneza na Mungu wako kwa imani hiyo, amua kuacha kutofanya hayo, unasonga mbele. Sio lazima Mtume Mwansasu uje mbele yake, unajua mimi jana nilizini, yana nihusu nini? Kwanza ukizini wewe, mimi Roho Mtakatifu atanionyesha tu. Mimi nitakushauri tu, mwanangu, achana na uchafu huo. Jutia hilo swala. Basi hizo ni ibada za kizamani ambazo sio za Roho Mtakatifu. Ibada tulizo nazo za urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo zinaongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Anayenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu. Lakini la msingi zaidi, ningependa jamii ijue na makanisa yajue kulingana na hili swali.
Amen.
Hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa ukija ukisema kwangu mimi ndo nini? Ukija kunifurahisha tu machoni afu roho yako haijaamua. Nimewaambia hivi kwamba hao wanaolalamikiwa serikalini kwamba wanakaa na vinguo vifupi, si wanaiba waume wa watu, sijui ni walevi, kwani hawasali hao?
Wanasali.
Hawaungami?
Wanaungama.
Wakubali.
Kuachana na uchafu, wampe nafasi nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake ndio hiyo, kukwambia hapa ni kibaya, huu ni uchafu. Wewe unajiongoza wewe mwenye kwa Agano Jipya, agano la ufufuo la mwana wa Mungu lililobeba upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Aliruhusu kuwa ni lazima eti kuja kuungama kwa mtume? Hapana, mimi kwangu wala usije. Tambua we mwenye ulioyafanya. Unaweza ukaja tu kisa kunifurahisha mimi machoni. Tambua we mwenyewe kosa uliolitenda, ndipo utavuka.
Amen. Amina. Amina. Lakini pia kuna swali lingine la mada ya siku ya Jumapili. Swali linasema kwamba damu ya Yesu ina kazi gani kwa aliyeokoka?
Damu ya Yesu ina kazi gani kwa aliyokoka? Damu ya Yesu ina kazi kubwa sana kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa yule ambaye amemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amina.
Kwa yule ambaye amezaliwa upya kwa mbegu isiyoharibika.
Haribika.
Maisha ya sisi tuliozaliwa upya kwa mbegu isiyoharibika, Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, tunatumia damu ya kwake iliyomwagika pale msalabani.
Amina.
Lakini lengo na kusudi la hii damu kumwagika msalabani ilikuwa nini? Ni ondoleo la dhambi.
Amina.
Ni ondoleo la nini?
La dhambi.
La dhambi.
Watu wa Mungu, damu ya Yesu ina kazi gani kwa aliyokoka? Ina kazi ya kumvusha kutoka mahali kwenda mahali. Ina kazi ya kumtakasa, ina kazi ya kumbadilisha, ina kazi ya kumuondoa kutoka kwenye giza kuja kwenye nuru.
Amina.
Ndo kazi. Kwa hiyo ili mwana wa Adamu wa kwanza ili aingie kuwa Adamu wa pili na akapata mafanikio, asiwe na magonjwa, asiwe shida, dhiki na matatizo katika familia yake, ni lazima damu ya Yesu ambaye ni Kristo ihusike
Amina.
kwa ajili ya dhambi. Dhambi ni chanzo. Dorcas, hao wanadamu wote unaowaona, yote unayemwona ni maskini, yote unayemwona anayeumwa, yote unayemwona biashara haziendi, yote unayemuona analima avuni, chanzo chake ametenda dhambi kwa kujua au kutojua,
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
kwa kupitia ukoo aliotoka toka karne ya kwanza, kwa babu zake, nyanya zake walitenda nini? Dhambi.
Dhambi.
Kile kikawa ndio kikwazo. Lakini nataka niwaambie thamani na ni kwa nini ningekuwa swali lakini au niliache nikia hamjauliza hivyo, kwa sababu hamjauliza mada ingekuwa imesimama hivyo, mimi ningeingia ambapo nitaka niingie.
Hapana, mimi nilikuwa na swali hapo kwamba
Aliye ndani.
mimi na swali lingine.
Una swali lingine?
Amina. Ulipozungumzia kwamba mtu ukimwona ni maskini, kuna baadhi ya watu ni kwamba wametenda dhambi. Mbona kuna wengine ni maskini alafu ni watumishi wa Mungu?
Wametenda dhambi. Kwani kwa mtumishi wa Mungu hana dhambi? Sio binadamu. Mimi nimetumwa kuja kuwakomboa watumishi wa Mungu ndio waamini wewe. Madhabahu zao ndio zimewafunga, ndio maana ni maskini.
Amina.
Nimekuambia hivi, ukiona mtu ni maskini, ile ni roho katenda dhambi.
Mm.
Mgonjwa katenda dhambi. Analima avuni katenda dhambi. Ni roho ya familia na koo anaotoka au kabila analotoka. Maana yake kuna sadaka ilitolewa inonena hayo unaopitia.
Amina.
Ndio maana nimesema kazi kubwa ya damu ya Yesu ambaye ni Kristo iliyomwagika msalabani kwenye kanisa la watu waliokoka, kazi yake kubwa ni ondoleo la dhambi, kwa sababu chanzo cha matatizo yote ya mwanadamu chini ya jua ni dhambi.
Amina.
Ni nini?
Dhambi.
Dhambi.
Ni nini?
Dhambi.
Dhambi.
Yesu alikufa msalabani, lengo na kusudi kutukomboa sisi kutoka dhambini. Ningependa kila mmoja ajue na kila mtu ajue kwamba chanzo cha matatizo yote ni dhambi. Hakuna cha umasikini, hakuna cha dini. Umenielewa?
Amina.
Ndio maana wanaoenda kutafuta utajiri ni lazima wafanye ibada ili wapate nini? Damu.
Amina.
Huko sitaki tufike kwa sababu swali lenu
Eh.
halijalenga huko. Lakini damu ya Yesu ambaye ni Kristo, kazi yake kwa kanisa, kwa watu waliokoka ni kwa ajili ya ondoleo la nini?
La dhambi.
La dhambi. Maana yake ondoleo la dhambi likiondoka, malango yote yanafanyaje? Yanafungwa. Malango yako yalifungwa, wewe unayenisikiliza, ni kwa sababu ulitenda nini? Dhambi. Na ili hiyo dhambi iweze kutoka, ni lazima damu Ya Yesu ambaye ni Kristo ihusike ndani ya kanisa.
Amina.
Ifanyaje?
Ihusike.
Kama sio ya Yesu, ndio maana wao mnaenda kutambika, mnanunua ng'ombe, mnatafuta nini? Damu. Huko sitaki kwenda kwa sababu swali haliko hivyo. Lakini damu ya Yesu ina kazi gani kwa aliyokoka? Damu ya Yesu kwa aliyokoka kazi yake kubwa ni kukutengenezea na kukupambania ili dhambi iweze kukuachilia. Ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa sababu dhambi ndo chanzo cha yote hayo yote unayoyapitia, chanzo chake ni nini?
Dhambi.
Amina.
Amen. Amina. Na hayo ni maswali ambayo yalikuwepo kwa siku ya leo. Na msikilizaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, basi tukukumbushe namba ya kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako ni 0673 906 907. Na kwa hivi sasa moja kwa moja tunaelekea katika kupata maarifa ama ujumbe ulioandaliwa kwa siku ya leo.
Wasome wanaotufuatilia ambao tuko nao pamoja. Unajua mtu ambaye ametumwa na Mungu wa kweli, hata chakula unapokula chakula peke yako hakinogi.
Amen.
Sawa.
Amen.
Mkiwa wengi, mtu yote ambaye ni wa Mungu, mkiwa wengi ndio furaha.
Amen.
Ndio upendo.
Amen.
Wako wangapi? Ni wepi? Na kina nani wanaotufuatilia? Wanaotuangalia kwa sasa live? Hii ni elimu, ni maarifa. Maarifa ni elimu ya kiungu. Maarifa ni elimu ya kimwili, ya kidunia. Elimu ya kidunia ya kimwili imeshashindikana. Ndio maana serikali yetu inalia. Mimi narudia tena watu wa Mungu. Waziri mkuu anasikiliza kero. Mtu ana
Ndio, yani ndio kero mada kubwa.
Ndio maana hii nchi karne ya 21. Hebu niambie huyu mtu kero yake amefukuzwa kitandani. Huyu mtu niambie kuhusu elimu itakuwaje?
Bado sana.
Serikali yetu ina kazi. Na hii kazi ili serikali yetu, viongozi wetu, ili muweze kupumua na maendeleo yaonekanike. Nasema kweli, mwenge nilikabidhiwa mimi. Kazi ya mwenge kwenye hili taifa ni maendeleo.
Amen.
Hayo maendeleo nimepewa mimi katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Lazima tuendelee kwenye ulimwengu wa roho ndipo yadhihirishe kimwili. Lazima ibada za Mtume GK Mwansasu wa madhabahu ya Homina, mitaa yote, wilaya zote, mikoa yote, bara na visiwani, ni lazima itambulike, ndipo hili taifa linasonga.
Amina.
Amina. Walioongezeka ni Subira Mwansasu ambaye anasema hosana baba mtume, nabarikiwa na mafundisho. Kweli nabarikiwa sana. Lakini pia na James Tweni Mwansasu ambaye kwa Facebook anaitwa King Jage ambaye amesema amina mtume, tuko pamoja.
Ana AK.
Amina.
King
Jage. Amina.
Mlokole huyu. Simai kuweka mada siku. Yes.
Amina.
Mlokole ana AK. Hapana. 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 Roho ananena hapana, anenena si mie. Ni yule roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. King Judge. Huyu nini huyu? Ni mfalme wa maamuzi gani huyu? Ni roho hiyo.
Amina.
Hii ni nini?
Roho.
Usijipe wewe roho, tuseme sisi.
Amina.
Yesu aliambiwa ni mfalme wa wafalme. Ni kwa sababu, amina, kutumwa kwangu mimi kama mtume GK Mwansasu na madhabahu ya Homina duniani kote kwa mataifa yote, Afrika, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, ni kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo. Kwa nini kushughulikia madhabahu za ukoo? Zimeonekana madhabahu za ukoo ni chanzo cha matatizo dunia nzima, kwenye mataifa mbalimbali na watu wao. Ni asili na mabaya yote tukumbuke na tujue kwamba chanzo chake ni shetani.
Amina.
Manake ukoo wowote ambao umemfanyia shetani ibada za kila aina zikamwaga na damu mara pale, hakika kwao litakuwa ni giza. Mimi nimetumwa kuliondoa giza kwa ajili ya kuachilia nuru.
Kipindi kilichopita nilikuja na ujumbe unaosema namna unavyoweza kuunganishwa na madhabahu za ukoo wako ambazo ziko chini ya shetani. Tukumbuke Mungu ni roho na shetani ni roho.
Amina.
Hizi ni falme mbili zinazoshindana katika tabia. Mungu aliyenituma mimi na ule mwenge katika hili taifa na dunia nzima, lengo la kusudi ni kutenda yaliyo mema.
Amina.
Lakini yale yaliyo mabaya yenye uovu yanashughulikiwa na shetani. Lakini ibada za hizi miungu zote ziko kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Kwa madhabahu nyingi zako tunazotoka na makabila mengi tunayotoka ndio yanaowakilisha kutoendelea, ndio yanaowakilisha kuendelea, ndio yanaowakilisha tabia mbaya, ndio yanaowakilisha tabia iliyo njema. Nimetumwa kubadilisha, lakini ibada zangu na kutumwa kwangu mimi ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kipindi kilichopita tulipitia kwamba mtu una uwezo wa kuungamanishwa na hizi madhabahu za ukoo zinazowakilishwa na shetani, ukaharibiwa katika mifumo yako kwa kupitia chakula.
Amina.
Kwamba watu walio wengi wamepata magonjwa, walikuwa wameenda kwenye sherehe. Watu walio wengi njaa ilimbana, akaenda kwa rafiki yake, akafika mahala wamepika chakula, kumbe kile chakula ni ibada ilikuwa inafanyika kwa miungu ile husika, na ile miungu kama ilinena uzinzi, ni wengi waliohusika kwenye kile chakula, hakika ile roho ikawaingia. Ndio maana unakuta ili taifa, mitaa na maeneo, uzinzi ni mwingi, vijana ni walevi, mabinti ni wazinzi. Ni kwa sababu ya aina ya ibada ambapo umefika pahala ukujua ni kwa nini ibada hii inafanyika. Umeenda mahala pana birthday, nilisema. Umeenda kwenye misiba, nilisema. Misiba chanzo chake ni dhambi. Mtu yote unayemwona amekufa, karne ya 21 unayemwona amekufa, chanzo chake ametenda nini?
Dhambi.
Dhambi.
Na kama ametenda dhambi, kumbukeni nilishawafundisha kwamba wachawi chakula chao ni nini? Ni nyama ya watu. Hawezi akamla mnyama hadi Dorcas ulivyo mzima mzima, pana. Lazima upate mauti. Na mauti haiwezi kakujia Dorcas, lazima uugue. Kwa hiyo hatua ya mauti inaanzia kwenye magonjwa. Kwenye magonjwa ikienda mara hospitali mpaka mauti na kutokea. Ni nani? Kuna kikundi cha madhabahu husika ambacho kinataka kile hiyo nyama. Kwa unaposhiriki mahali pale kwenye ule msiba ukashiriki kula kile chakula, manake ile roho ya mauti tayari kwako imeingia. Magonjwa ni mengi, mauti ni nyingi kila pahala, ni kwa sababu watu hawajamsikia Mtume GK Mwansasu. Lakini akisikilizwa Mtume GK Mwansasu katika elimu hii na haya maarifa ya kiroho, mitaa yetu itakosa mauti. Manake mimi napambana nao wachawi.
Amina.
Mimi napambana nao wachawi katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Uchawi ni roho. Ndio maana serikali yetu haiamini uchawi, kwa sababu yenyewe ni ya kimwili. Kwa hata wewe ukienda tu wewe mtu mchawi ni kesi. Mwachieni Mwansasu kwenye ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Mauti kila mitaa, kila wilaya na kila eneo hazitaonekanika. Kama imetokea mauti, ni Mungu amependa. Ni mtu tu kazima runinga nganga, amekwenda mara pema Sio mmezunguka we, sio mmeenda wapi?
peponi.
Hapana. Kwa leo hii tunapitia kwamba wengi watu wanaungamanishwa na madhabahu za koo zao, wanatembea kwenye matatizo, shida, dhiki na matatizo katika maisha yao ni kwa kupitia marafiki. Watu wa Mungu, sisi kama kanisa, kwa makini sana na marafiki.
Amina.
Wengi sana dunia hii maisha yao yameharibika ni kwa sababu ya rafiki. Yupo rafiki ambaye anaweza kukujenga, yupo rafiki atakaye kubomoa. Lakini 99% katika jamii tunaoishi karne ya 21, marafiki ni mwiba. Kwa nini marafiki ni mwiba? Unaweza ukaunganishwa na nguvu za giza kwa kupitia rafiki. Unaweza ukaungamanishwa na nguvu za giza kwa kupitia rafiki yako. Kwa namna gani tunajadili nguvu za giza? Nguvu za giza ni roho ya uharibifu. Wengi leo hii wamelia, biashara wameharibiwa na marafiki zao. Wengi leo Ndoa zimeharibiwa na marafiki. Wengi leo wamelia ajira. Mtu alikuwa na rafiki, kamwendea kwa mganga, umepoteza ajira. Hata viongozi wetu, angalia huko kwa sasa hivi, kuna watu wanajipendekeza wanahitaji ajira. Manake uchawi na uganga umezidi kuliko kanisa. Kwa hata we kiongozi uliopo kwenye hili taifa ambao umepata neema ya kuongoza hao wananchi, angalia aina ya rafiki ambayo uko naye.
Amina.
Lakini ninachotaka kusema zaidi, unapookoka kuna watu wengine unapaswa kuachana nao. Unapofanyaje?
Unapookoka.
Unapookoka. Mimi kama mtume niliyetumwa kwa ajili ya kukuokoa, anayenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Amesema nikwambie, unapopokea neema ya uokovu, kuzaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika na Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo wa urejeo, angalia aina ya marafiki. Rafiki ambaye hamna imani moja, kimbia mara moja. Kuna siku nimekuambia hawa dunia mnaoona, ukiona watu wana kundi la watu wawili, watatu, wanne wana madhabahu hii, wana tabia hii.
Moja.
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 Naomba niwaulize swali, hivi unaweza ukatembea na mwizi wakati wewe sio mwizi?
Hapana.
Hapana.
Kwa nini?
Hatufanani.
Kwa nini hamfanani?
Sio mwizi mimi.
Sio mwizi. Na nimewaambia wizi ni nini?
Amen. Roho.
Ni roho.
Ni roho. Kuwa makini unapookoka. Kwa wengi ndani ya kanisa waliookoka hawaoni mafanikio, hawaoni tija ya Mungu wao, ni kwa sababu ya aina ya marafiki walionao. Rafiki hajaokoka, wewe umeokoka, ameenda kijijini kwao kutambika, amefanya ibada za kuzimu zinazonena magonjwa, zinazonena uzinzi, zinazonena masengenyo, zinazonena tabia mbalimbali ambayo ni chafu inayomwakilisha shetani. Wewe unaungana naye, anapika chakula kwao, mnakula pamoja, tayari ile roho imeingia kwako. Nimetumwa kukuambia wewe uliokoka kwamba jiangalie sana aina ya rafiki. Jaribu kutafuta rafiki wa imani moja. Kwa nini? Rafiki wa imani moja, chakula anachopika ndicho kile unachopika. Damu ya Yesu Kristo aliyoibeba wewe, na yeye ndiyo aliyofanyaje? Aliyoibeba ndiyo aliyoinenea kwenye kile chakula, lakini sio damu ya wanyama, sio damu ya mafahali ya koo na makabila anapotoka. Nuru na giza havichangamani. Inakuwaje wewe uliokoka unakuwa na rafiki ambaye hajaokoka? Wengi sana kwenye kanisa maisha yao yameharibika kwa sababu tu ya marafiki walio nao. Huwezi kwenda zaidi, yani manake huwezi ukawa na mafanikio zaidi kama maisha yako umeambatanisha na rafiki ambaye si wa imani moja. Rafiki wa imani moja peke yake ndiye atakaye kuwezesha ili uweze kwenda mbali. Tunaposema kwenda mbali, kufanikiwa, kuondokana na makundi ambayo serikali haitaki.
Amina.
Wewe bwana, serikali inakataza watu wasivute bangi. Wewe umeokoka na shida na kuvuta bangi. Kwanza unamrudisha Yesu Kristo msalabani.
Amina.
Unamdhalilisha mtume wako. Hiyo tabia ulionayo, je, ndiyo ya Kristo? Wewe unasema mimi ni wa Mwansaso, tabia ndivyo zilivyo. Kwa watu wa Mungu, kanisa na watu walio wengi, magonjwa, shida, dhiki, wanashindwa kufanikiwa na mambo yao yameharibiwa na marafiki. Kwa mimi nimetumwa nikwambie, jitahidi sana kutafuta rafiki ambaye mnaendana kwa imani.
Amina.
Una namna unavyoweza ukaunganishwa na madhabahu za ukoo kwa kupitia marafiki. Rafiki yeye ni mzinzi, ukoo wenu wewe umeukimbia, umesema umetoa sadaka, umevunja madhabahu, umesema umetoa sadaka ya amani, umehama ukoo wa kwenu huko kwa Mwansaso, lakini marafiki zako, rafiki yako yeye ni giza, manake miungu ya kwenu inapita kwa rafiki yako kuja kukunasa wewe. Wengi kanisa waoni matokeo ya Kristo ni kwa sababu kwa tukitaka sisi tuliokoka tuweze kuwa na mafanikio, twende zaidi ya marafiki zetu ambao ni wa kidunia wa giza, ni lazima tutafute marafiki wa imani aina moja.
Moyoni mwake, na ukitarajia maisha yako yatakuwa na mpenyo. Kwa ukitaka maisha yako yawe na mpenyo, kumbukeni nimefundisha maisha yoyote yenye mpenyo, yenye kufanikiwa, sio cheo, sio taifa ili liendelee. Ibada zinaanzia wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Nimesema ili taifa liweze kutoka hapa lilipo na haya mahangaiko yanayohangaika kuhusu maendeleo, ni lazima Mtume JK Mwansasu ahusishwe, kwa sababu ndiye pekee aliyetumwa na ibada za kiroho za kulibeba ili taifa na watu wake. Tuachane na wazee wa vimila, tuachane na miungu. Angalia aina ya rafiki. Huyu rafiki anakokupeleka siko. Yeye Jumapili anawaza kwenye starehe, wewe Jumapili ni siku ya mapumziko ya kumpa utukufu Mungu wako. Mnaanza kushindana katika ulimwengu wa roho. Kwa ukitaka kupenya ni lazima uangalie katika hilo. Tunaonywa watu wa Mungu kwa neno la Mungu ndani ya Biblia kwamba tuachane nao au marafiki.
Amina.
Kwa wewe unayenisikiliza ulioko Homina, wewe unayenisikiliza ulioko kwingine, ambaye umempokea Yesu ambaye ni Kristo, Adamu wa pili, mbegu isiyoharibika, hebu achana na huyo rafiki. Chanzo cha hayo matatizo ni marafiki. Kwa hiyo nitaka kusema tu, hata hili taifa letu liangalia aina ya marafiki.
Amina.
Unasikia?
Amina.
Nchi gani inashirikiana naye? Unazungumzia kama nini? Mimi nasema nimetuma kwa ajili ya taifa. Hata taifa letu Tanzania iangalie aina ya marafiki. Ni nchi gani unaoshirikiana naye, ana faida na wewe au anakunyonya tu? Tanzania mama, angalia marafiki, ni nchi gani ambayo una uwezo ukajiungamanisha naye katika kujadili maendeleo. Sio kila nchi anaweza kuwa rafiki yako akapenda maendeleo ya kwako Tanzania. Ndio maana nchi nyingi sisi tuna mahusiano nayo, lakini hazipendi maendeleo yetu zaidi ya kula vya kwetu. Wewe ni rafiki gani anataka unampa yeye tu? Unapotaka maendeleo ambia wewe bado. Bado kivipi, kwani walitokaje bwana? Kwa hata taifa letu liangalie marafiki, nchi rafiki.
Amina.
Wamtumie Mtume JK Mwansasu katika ulimwengu wa roho. Mungu atatuonyesha nchi rafiki ambazo zitaendana na Tanzania ili tuweze kuendelea. Lakini nchi ambazo tunazo sio ni marafiki zetu ambao ni wa hasara, ni wa kigiza, hatuwezi tukafika kokote. Hosea 4:17. Neno linatuonya. Hosea 4:17.
Amina.
Inasemaje? Kutoka kwenye Danieli mbele.
Hosea. Amina. Inasema Efraimu amejiungamanisha na sanamu, mwache.
Efraimu amejiungamanisha na sanamu, mwache. Huyo rafiki ibada zake ni ibada za namna gani? Mama Tanzania, nchi rafiki zina ibada za namna gani? Ewe Mtanzania, ewe mwana ukoo fulani, ewe jamii fulani, unataka kupiga hatua, unataka kuendelea, angalia rafiki yako ni wa madhabahu ya namna gani, ibada zake ni za namna gani? Neno la Mungu linatuambia hapa Efraimu amejiungamanisha. Yaani manake Efraimu alienda kutafuta waganga ili kwamba hao waganga ndio watamsaidia nini? Biashara na maisha yake. Achana naye.
Amina.
Wangapi mko tayari kuachana na Efraimu?
Amina.
Efraimu amejiungamanisha.
Amina.
Neno la Mungu linatushauri hapa tuachane naye. Kwa kumbe tulio wengi maisha yetu hayasongi mbele. Tafakari aina ya rafiki yako. Unajua kuna neno wala ufundisha mimi kwamba mpende lakini usimwamini.
Amina.
Amina.
Mpende lakini kuwa
Usimwamini.
Simwamini.
makini sana. Kama unampenda Marekani kuwa makini.
Amina.
Kuwa makini. Efraimu inaonekana kwenye hii familia tayari yeye alienda kufanya ibada za kuokota punje.
Amina.
Wewe na kuokota punje ili uwe tajiri haipo. Efraimu analala kwenye jeneza. Achana naye huyo rafiki, hujui.
Amina.
Kabla sijaokoka Nimekuwa na rafiki mmoja. Yule rafiki bwana akafungua biashara kama ya kwangu, akaja akachukua bidhaa mojawapo kwamba anaomba akaitumia, afu kesho anarudisha. Nikamchukulia bidhaa inayouzwa ya umma. Mimi pale kawa ndio mwanzo wa kufa biashara yangu, lakini nilitoa, nilimwamini kwa sababu ni rafiki yangu. Wengi leo hii watu wanalia nyota zao zimeshikwa na marafiki. Mimi nimepitia mengi.
Amen.
Nilikuwa na rafiki yangu, kumbe anatumia nyota yangu. Lakini wakati nalia nimeokoka, namuuliza Mungu, Mungu akaambia achana na rafiki. Baada ya kuachana naye yule rafiki, nimetengana naye kwa sababu ya imani tofauti, ndipo nikaanza kuona mpenyo. Alafu yeye akaanza kushangaa. Wengi watu wameumizwa na marafiki, nyota zao zimeharibiwa. Wewe upo kanisani, mwenzio anaenda kwa mganga, na mara nyingi waganga hawana yaliyo mema, wanauza nyota. Wanauliza rafiki yako yupi? Anakwambia rafiki yangu fulani ndo ana nyota nzuri. Unajua mimi nyota yangu inacheza kwenye nini? Mimi napenda sana maendeleo ya mtu.
Amina.
Ogopa sana mtu anayependa maendeleo ya mtu, maanake nyota yake ni ya mafanikio. Mimi sinaga roho ya korosho.
Amen.
Dorcas, kofia na kutosha, vaa.
Mm. Amina.
Yaani mimi ndo asili yangu. Cha kwako ni chako.
Amina.
Mimi nitakushauri na zaidi na zaidi ili uende pale, kwa sababu ndo wakati wako, mimi bado. Hiyo ni nyota ya maendeleo. Kwa ukiwa na rafiki ambaye yeye hamko pamoja, akienda kwa mganga, hiyo nyota yako imelambwa. Hewe neli, sikiliza. Kwa kupitia ya masafa 90.7 Radio Box, mitandao ya kijamii ya huduma na radio, jitafakari, rafiki yako ni rafiki wa namna gani? Hayo unaolia, magonjwa unayopitia, kazi umefukuzwa, cheo umeshushwa, chanzo ni rafiki. Tafakari, rafiki yako je, ni wa imani moja? Kama si wa imani moja, chapa raba. Mithali 15:14.
Mithali 15:14 inasema, moyo mwenye ufahamu hutafuta maarifa.
Moyo wa mwenye ufahamu utafuta maarifa. Elimu. Hii ni elimu, pokea.
Amina.
Utaona unapenya. Mimi nimetumwa katika hilo
Amina.
kwenye mataifa mbalimbali, nchi kama nchi, kwa sababu nchi yenyewe inatakiwa kupenya. Ina rafiki wa namna gani? Anafanya ibada za namna gani huyo rafiki yako wewe Tanzania? Isiye kaa nyota yako wewe Tanzania ndiyo inomfanya rafiki yako hilo taifa yeye aendelee, wewe unakaa chini. Moyo. Hebu soma tena.
Amina. Msikilizaji, ni Mithali 15:14 inasema, moyo mwenye ufahamu hutafuta maarifa.
Moyo wa mwenye ufahamu utafuta maarifa, upata elimu. Kuna msemo wa mithali hizo hizo za kidunia, wanasema ukikataa elimu jaribu nini?
Ujinga.
Ujinga.
Ujinga. Jaribu nini?
Ujinga.
Ujinga.
Ndio maana serikali yetu iko tayari itakupeleka hata jela kama hutaki kupeleka mtoto shule. Elimu ni mfumo.
Amina.
Ni mfumo. Nalifurahia sana taifa langu mimi wakati linapata uhuru, sera ya kwanza, nguzo mojawapo ambayo ilitolewa na muasisi wa hili taifa, alisema ili tuendelee tunahitaji ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Lakini akaja akasema baada ya kukaa hapa, adui yetu ni nani? Akasema adui wa hili taifa baada ya kupata uhuru, ambaye tunatakiwa kweli tupambane naye, akasema maradhi, magonjwa, lazima tufanyaje?
Pambane nayo.
Pambana nayo.
Ndio pona la Watanzania.
Ndio pona la familia yoyote ile. Ndio maana leo unaona watu wanahangaika wewe usiku mchana ili tu wakiugua. Ni sera ya taifa, ni nzuri. Kwa maadui wa hili taifa ni maradhi, elimu, ni maadui wa hili taifa, ni maadui. Na katika ninachokipongeza nchi yetu, hebu angalia maradhi. Sisi hatuna maradhi ya ovyo katika hili taifa.
Amina.
Katika hatua ambayo taifa limepiga, adui namba moja tuliyopambana naye ni magonjwa. Leo hii sisi tunasumbuliwa tu na HIV, ni dunia nzima, lakini ati vipindupindu, sijui madudu gani, malaria, sio uvipati ovyo ovyo. Manake taifa letu limepiga hatua, huyo adui walipambana naye.
Amina.
Ujinga ndio huo. Adui namba 2, ujinga. Leo hii watu wanajua na kusoma wengi, kusoma na kuandika watu wanajua. Kwa lazima katika familia uwe na mfumo na ujue adui ni nani. Adui wa kanisa ni umasikini. Hatuna elimu ya kutoka mara hapo, manake maarifa ya kiungu. Kwa ili tuweze kuwa washindi zaidi, namna unavyoweza ukaunganishwa na madhabahu za ukoo, yaani manake namna unaweza ukawekewa matatizo, shida na dhiki vikakupata ni kwa kupitia hizo madhabahu au kwa kupitia marafiki. Rafiki yako anaweza akachukua nyota yako, rafiki yako anaweza kafanya haya. Unajua kuna rafiki mwingine unamwambia mimi nataka nikachonge sofa, anambia we panya wanaingiaga wewe.
Mm.
Mimi nakwambia kisa yeye hana uwezo wa kwenda kuchonga nini?
Ni kweli. Amina.
Sofa.
Sofa.
Huyo ni rafiki.
Hapana.
Hapana.
Wengi watu hawana sofa majumbani ni kwa sababu mawazo yake alipeleka kwa nani? Kwa rafiki ambaye imani yake iko tofauti.
Rafiki.
Narudia tena, unataka kununua TV, utasikia unamuuliza rafiki yako, utasikia wewe, watoto bwana watadondosha, kisa yeye hana.
Mm.
Unaweza ukaunganishwa na nguvu za giza kupitia marafiki unaookoka nao au usiookoka nao. Kuna watu wengine unapaswa kuachana nao. Ujumbe niliobeba siku ya leo unashauri, unapokuwa umeokoka, marafiki ambao sio wa imani moja, achana nao. Leo wengi watu wanajuta, wanalia, matatizo ni mengi, na huko wako ndani ya kanisa ni kwa sababu ya marafiki. Naomba kuwasilisha.
Amina. Amina msikilizaji, na huo ndio ujumbe wa siku ya leo. Bila shaka maarifa ambayo ulisema kwamba uko tayari kupata maarifa, na bila shaka maarifa umeyapata vizuri kabisa. Na
Hii ni elimu muhimu sana kuliko elimu ya kidunia.
Amina.
Elimu ya kiroho ndio mafanikio. Kila kitu kinaanzia rohoni. Ukibahatika kupata elimu ya kiroho ambayo ndio hii ndio iaachilia, hata ungesoma wala hutajuta hapa duniani kuwepo. Hutajuta na uongozi wako. Utakuwa kiongozi, utakuwa mkuu wa mkoa, watu watakusikiliza, watafanya maendeleo, ni kwa sababu elimu ya kiroho unayo. Kwa ni muhimu sana viongozi wetu waipate elimu ya nini? Ya kiroho, ambayo ni nuru, sio giza. Maana hata ile ya giza nayo ni ya nini?
Ya kiroho.
Lakini haina tija.
Amina.
Amina. Amina. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwa upande wa Facebook, Michael Mwansasu anasema Hosana Mtume na Hosana watangazaji, anasema nafuatilia kipindi na amenukuu andiko linalosema, je, watu wawili waweza kwenda njia moja wasipopatana?
Haiwezekani. Hiyo ni Amosi 3:3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Mme anasali huku, mke kule. Wapi mtaendelea nyinyi? Wapi? Ndio maana tunasisitiza vijana na mabinti, unapotaka kuolewa, mimi sikatazi kuolewa. Anayekuoa ni imani moja, unaendelea tayari kwenda kupoteza maisha. Unaweza wewe umeokoka, unaenda kuolewa na mwanaume ambaye hajaokoka. Madhabahu za ukoo wenu zimeshahusika tayari, manake zinakurudisha nyuma. Shida, dhiki na matatizo lazima vinase. Tafuta wa imani moja.
Amina.
Unakimbilia wapi? Mlijitahidi jana hapa kama kipindi, ingawa kile kipindi hamkuendesha vizuri. Mimi nasema sikuridhika. Na waliokuwa kwenye kipindi hawajafanya toba ipasavyo.
Wapeni nafasi tena, waeleze. Mmenielewa? Wafanyaje?
Eleza.
Waeleze.
Wakiwa madhabahuni walivyotenda dhambi ilikuwaje? Sisemi watubu kwa mtume. Si mlikuwa na swali la mada yenu nyinyi?
Amen.
Jana ilikuwa linawagusa. Hatuwezi tukatenda dhambi ambapo wewe umepewa nafasi. Hiki kipindi ni nafasi ya kufanya nini?
Toba za Mungu.
Mbele za nani? Sio kwa mtume. Mungu ananishuhudia bado. Bado. Watangazaji wenyewe mlipigwa. Mnashangaa. Mlipigwa. Kwa sababu ile toba ni toba kubwa. Makanisa mangapi yanafanya uchafu kama ule? Praise ngapi zinafanya uchafu kama ule? Si ni nyingi?
Amen.
Mwisho wake wewe inakuwa nini? Mmekuona wakirudishwa?
Hapana.
Fanya toba ipasavyo. Roho bado hajalizika na ile toba. Sio mimi. Mimi sina shida. Mbona nikikaa kimya tu wewe jipigiage kinanda, kwani kuna shida gani? Mpeni nafasi tena huyu. Tena kwa utulivu. Anapoongea humu kuna watu kwa wanapona.
Amina.
Hiki kipindi kimewekwa kwa kusudi ili watu wajifunze. Waambieni yeye na mke wake na uzuri.
Amina.
Wote walikuwa praise. Unaona raha yake?
Amina.
Maana yake walitenda dhambi ndani ya praise na Mungu amewarudisha, lengo ili wengine wajifanyaje?
Wajifunze
Bado watu hawajajifunza. Kwa kuna dhambi zingine walienda walitenda, Mungu mbeleni alikuwa anawafundisha ili wakawafundishe Sasa bado watu hawajajifunza.
wengine.
Mungu anataka warudi hapa.
Amina.
Mwa mnaangaliana na kajicho. Eh? Mimi nimekusali mahala na binti mmoja alifukuzwa TAG huko. Kisa ni mjamzito. Na hakutakiwa kabisa kurudi tena kanisani. Hawa wawili walitenda hii dhambi, lengo na kusudi mbeleni iwe fundisho. Nishawaambia kwenye Biblia, yaliyoandikwa kwenye Biblia yanawafundisha jamii namna. Ndio maana ndani ya Biblia kuna vitu hivi viwili.
Viwili.
Wamo waliotenda dhambi ili wengine wajifunze kuhusu ile dhambi. Wamo ambao hawakutenda dhambi ili wengine wajifunze katika hilo la kutotenda dhambi.
Amina.
Sio, umenielewa?
Amina.
Nia yangu ni njema, ni Roho anashuhudia, sio mimi. Sio mimi.
Amina.
Sio mimi. Wanatakiwa warudi kwenye hizi maiki. Tena tulieni sana. Walipokuwa wote praise, wakazini wakatenda dhambi, kiliendelea nini mpaka wamerudi? Waseme vizuri ili watu huko wajifunze.
Amina.
Ili watu fanyaje?
Wajifunze.
Sio waseme kwa mtume. Si ndio ilikuwa mada yenu?
Amina.
Kwamba
Je, ni lazima mtu kutubu dhambi kwa kuhani?
wale waliwaambia walikuja kutubu kwa kuhani?
Hapana.
Hapana.
Ila walipokuwa huko wakarudi wenyewe. Yeah. Tena yule kijana unakumbuka hadi anafika na wewe ulikuwepo hapa. Wewe mwenyewe uliona huruma.
Mimi ndo niliyompokea wa kwanza.
Ulimuonaje? Wakati anaondoka na anarudi?
Alikuwa amechoka.
Kwa nini?
Dhambi ilimlemea.
Ndani mwake yeye atengeneze. Hiki kipindi unapopewa nafasi ya hizi maiki kwenye hicho kipindi, ndio nafasi ya kufurahia. Usifiche kitu. Tena tulia kwa unyenyekevu. Sema dhambi zote. Waambie, yani ile ndio inawabeba watu na wewe ndio unasafishwa, ndio unavuka. Ni neema kurudishwa ambako ulitenda dhambi. Msilete masiara.
Amen.
Msilete masiara. Msilete masiara. Sisemi tu mimi, kwani nina shida gani? Lengo na kusudi, nataka ndoa yao. Roho anataka wapenye.
Amina.
Wafanyaje?
Wapenye.
Watulie, waache ujanja ujanja. Wanapofikia hiyo hali wenyewe mnaogopa kuwahoji watu wanapofikia hali penye dhambi. Tulieni.
Amina.
Mimi sijawahi kusikia ushuhuda wa toba ya watu waliozini madhabahuni kama praise. Sijawahi kusikia, jana ndio ilikuwa ya kwanza.
Amina.
Alafu hatukuifaidi bwana. Maanake hatujajifunza. Hawa warudi hapa hawa.
Amina.
Hawa wawili warudi hapa. Ni kwa faida yao.
Amina. Amina.
Unajua hao watu walikutanishwa wakatenda ile dhambi kwa kusudi.
Ili wengine wafanyaje?
Wajifunze.
Wajifunze.
Ili wengine, ili wengine.
Wajifunze. Wajifunze.
Unasikia? Mimi mwenyewe Mungu alikuwa ananipitisha kwa ajili ya hawa walipotenda dhambi. Mungu aliponiambia rohoni, hakuna kuwafukuza. Umekuwa na kanisa gani? Umekuwa na kanisa gani?
Hapana.
Haipo.
Mimi mwenyewe Mungu alisema nikuone wafukuze waende wapi? Tena kama yule mtoto wa kike Mungu akasemaje? Siku nyingine ukimuhitaji utaenda kumpata wapi? Baada ya hapo yule mtoto wa kike nikamwona sasa ameshavamiwa sasa kuzimu sasa na vikahaba, yeye yupo kati vinavuta vikahaba. Manake ile roho ukimfukuza kanisani, ile roho inaenda kuendeleza vile vile. Ndio maana haturuhusiwi kuwafukuza.
Amina.
Sio kama mnanielewa?
Amina.
Wale walitenda dhambi kwa kusudi ili mtume ajifunze na jamii ya wanaomini wafanyaje, na wengineo wajifunze.
Wajifunze.
Roho amesema niwaambie, wanatakiwa kurudi kwenye maiki.
Amina.
Mwandalizi wa hiki kipindi, wanatakiwa kurudi tena, wakae sana baada ya kuwa praise.
Amina. Kwenye mic.
Uliuliza swali vizuri sana. Inaonekana nyinyi wote wawili mlikuwa ukafanyaje?
Praise.
Kalikwenda wapi? Dhambi haifichwi.
Amina.
Ningekuwa mimi labda leo nilizini. Na ningesemaje mimi nilizini, afu aliyenitafuta ni yeye mwanaume au mwanamke, mimi ningesema
Amina.
aliniua sana, alinijeruhi sana na Mungu wangu huyu, lakini namshukuru sana mimi na Wanyakyusa kwenda kwa ufuke.
Amina.
Dhambi watu wa Mungu haitaki kuficha ndani.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Ukiendelea kuficha inaendelea kukuhukumu, hutatoka mara pale, kwa sababu shetani hujamdhalilisha. Narudia tena, walitenda dhambi madhabahuni kama praise, ni roho ambayo inayotesa kanisa, lakini Mungu alikuwa anawafundisha, alikuwa analifundisha kanisa. Hata mtume alikuwa anafundishwa kwa kupitia wale watoto wawili. Ndio maana mtume hakuwafukuza, lakini walio chini ya mtume wengine walichukia. Haiwezekani anakaa na wazinzi madhabahuni, sasa nikae na nani? Yesu alisemaje?
Amekuja kwa ajili ya hao wenye dhambi.
Wenye nini? Wenye dhambi. Sasa nimfukuzie nani? Nimfukuzie nani? Narudia tena, walitenda dhambi na ndani ya hilo wiki waliendelea kupraise, kwa sababu Mungu aliniambia hawataki kuondoka. Na unaweza ukakuta yule binti alienda akatenda dhambi na yule kijana ili kumuokoa yule kijana kwenye madhabahu zao, au kijana kumuokoa binti kwenye madhabahu. Unaona ibada zilivyo ngumu hizi. Roho amesema ni washauri tu,
Amina, tumepokea.
wanatakiwa kufanyaje?
Kurejea.
Tena mada kubwa, wakiwa praise walizini, ni nini kilikuwaje, na waliishije ishije, na huko walikwenda ilikuwa kuwaje, na walivyorudi ikoje koje. Hapo mtasimama hapo hapo.
Amina.
Tunda la Roho,
Ni upendo.
Ni upendo.
tunda la Roho.
Ni upendo.
Watu watasema kwa nini hakuwaita pembeni? Mimi ni mtume, sio mchungaji.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu uishie juu mbinguni. Baba, naamini huu muda na huu wakati wewe ndio uliuandaa kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwako. Nimenena, aliyekuwa ananena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu. Naamini kila mmoja aliyetusikia kuna kitu kipya. Hii elimu ya kiungu, maarifa ya kiungu yameingia katika familia na jamii nzima katika hili anga na hii ardhi. Ninapoondoka mahali hapo, ondoka pamoja na mimi. Lakini naamini haya yote niliyoyapanda, hii mbegu inaenda kuota na itakuwa na matokeo. Manake Alhamisi na Jumapili, siku za ibada, kuna ongezeko la watu ambao watapona, ambao watafunguliwa na kukombolewa. Lakini yote Baba yatakapotokea, heshima na utukufu ni vya kwako, sio vya kwangu mimi. Mimi ni mwanadamu tu. Naamini hakuna lisilowezekana katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina. Ndugu watangazaji, au mna